Tunakwenda kupiga nao story kuhusiana na ili tukio ambalo linakwenda kufanyika. Mbele yako ni mzee wa Saluti. Kama utakuwa ni mmoja wa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, bila shaka nadhani utakuwa mnamfahamu jamaa. Kuna kulia ni Mudi Simba. Tunakwenda kuzungumza nao wote kuhusiana na tukio ambalo linakwenda kufanyika kwenye uwanja huu. Mzee, inakuwaje?
Alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Yes.
Mapema sana kabla uchaguzi kuanza, upo kwenye uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kipi ambacho kimekufanya uje mapema hivi?
Bila shaka hii ni fursa adhimu kabisa ambayo inatokea mara moja kwa miaka 4. Kwa hiyo kwetu tunaweza tukasema hii ni sikukuu. Na asilimia mimi kwangu sikukuu huwa nakuwa na mambo mapya. Hata unakuta hata nguo yangu inakuwa ni mpya. Yani ndo mambo ya sikukuu, yani najiandaa mapema. Ndo maana nimetengeneza mavazi yangu mapya, kofia ni mpya, leo nimewahi mapema. Kwa hiyo siku ya sikukuu ndo inakuwa hivyo. Kwa nini? Haki ya msingi ya kikatiba kulingana na Simba Sports Club ndio nimekuja kutimiza jambo langu. Yes.
Mzee wa Saluti, mara nyingi masuala ya uchaguzi vijana wengi huwa tunawachia wazee.
Yes.
Hata tukiangalia masuala ya uchaguzi wa kisiasa, wazee mara nyingi wanakuwa ni watu wa kwanza kwenda, au wazee ndio watu wa kupiga sana kura. Siku hizi kumekuwa na vijana wengi sana wanajitoa kwenye haya mambo. Wewe kama kijana, Kipi ambacho kimekusukuma?
Yes. Ni kweli unaposema vijana wengi wamekuwa kwanza wana kitu fulani kinaitwa uoga. Uoga wa kitu, wanakata tamaa mapema. Na mimi katika mifumo yangu ya maisha never give up, yani kutokata tamaa ni mapema sana. Yani kwa mfano kwa wale watu wa maandiko ya vitabu, kuna mtu alikuwa anaitwa Tomaso. Tomaso yeye alikuwa haamini, yani aliambiwa Bwana Yesu yupo msalabani kule. Kweli kwa kuambiwa akasema hapana, siamini. Acha mimi niende mpaka nimshike hivi nimuone. Kwa hiyo hakuamini kirahisi rahisi, kwa hiyo mpaka dakika ya mwisho. Na mimi kukata tamaa siwezi nikakata tamaa hivi hivi taratibu taratibu, hapana. Mimi mpaka dakika ya mwisho huwa napambana. Zilipotangazwa fursa za mbalimbali kugombea, binafsi mimi nilionyesha uhitaji wangu, nikachukua fomu na asilimia wengi wakaniambia, ha, wewe mbona unachukua fomu kweli? Nikamwambia hapana, tatizo asilimia kubwa wazungu wanatushinda, wenyewe wana long term planning, sisi tuna short term planning. Kwa hiyo ndio maana unaona Ujerumani, timu ya taifa ya Ujerumani iliyochukua waliochukua kombe I think walifanya planning miaka 10 iliyopita, lakini sisi zinakuwa ni short term planning. Sasa kwa nini nimechukua form? Nilichukua form lakini bahati mbaya au nzuri, ninaweza nikasema bahati mbaya au nzuri, sikupita, lakini nimechukulia kama changamoto na motivation ya watu wengine ambao walikuwa wanasema kumbe inawezekana hata kwa mashabiki na wanachama. Sasa huwa nawauliza, sasa inawezekana kwa nani wakati wewe ndio inatakiwa ushike kijiti cha kuitetea na kuipigania Simba itoke level hii kwenda level ya juu. Lakini sikukata tamaa, japo sikupita, lakini tupo pamoja, tunashirikiana katika mambo mbalimbali binafsi katika kuipambania Simba yetu, na ndio maana leo nimekuja kuchagua mtu ambaye mimi niliona sera zake zinanipendeza na atanifikisha katika nchi ya ahadi, japo simtaji ni nani kwa sababu kura ni siri yangu binafsi.
Sawa, kabla hatujafika huko. Kwa hiyo mzee wa Saluti, na wewe ulichukua fomu?
Yes, fomu nilichukua au mpaka nikuonyeshe?
Kwa nafasi gani?
Ujumbe wa bodi.
Ujumbe.
Yes. Fomu nilichukua ndugu yangu, ndio maana kila mtu nikimwambia bwana fomu nilichukua ananiambia mbona kama unazingua.
Kweli.
Hizi ni risiti za kulipia nani? Ngoja nikuonyeshe fomu yenyewe, nilitoa hadi photocopy. Hii hapa.
Waoneshe wananchi wapate kuona wana Simba.
Hii hapa ujumbe wa bodi, jina langu hili hapa, mzee wa Saluti, tarehe ya kuzaliwa hii hapa. Mimi ni mtu wa hapa Kigoma mjini, uraia wangu Mtanzania, namba yangu ya simu hii hapa, email yangu hii hapa, sanduku la posta hili hapa, level zangu za kielimu hizi hapa, 2008, 12, 15, 18. Shule zote ziko hapa nilizomalizia mpaka chuo. Je, kilikuja kipengele kwamba una malengo gani kama ukipewa hii ridhaa? Taasisi hii ya Simba Sports Club ni kubwa na ni kongwe, inaendeshwa na sheria, taratibu na kanuni, yani policy, process and procedure. Kwa hiyo Nikipata ridhaa nitashauriana na wenzangu ndani na viongozi wa wanachama washabiki wa ndani na nje juu ya swala zima la kuendeleza na kusimamia, kwa sababu hii ni taasisi. Unajua kuna mtu anakosea, utaifanyia nini Simba? Nitafanya hichi na hichi na hichi. Hakuna kitu kipya. Sema nitashauriana na wenzangu kushawishi kitu hichi ili kiende. Kwa hiyo ndo hivyo unaona muhuri wa mwanasheria huu hapa, kila kitu kipo hichi hapa. Huku walikuwa na saini wenyewe. Kwa hiyo hii ni ambayo nilitoa kopi ambayo iliyosainiwa ipo ofisini. Na ada ambazo za malipo, hii ni safari ya kwenda Malawi hapa, na ada hii hapa 150,000, ada ya mgombea ujumbe bodi ya wakurugenzi. Kwa hiyo watu walikuwa wanaona kwamba mbona hichi kwamba ni kitu kigeni. Naambia hapana, sio kitu kigeni, ni wewe mawazo ndio yanakuwa mageni, kwa sababu sisi tunagombea. Je, jiulize katika zile key element of leader unazo? Kuna key element nyingi sana, hasa mimi naweza nikazitaja key element 5 au 6. Cha kwanza inabidi uwe na knowledge, uelewa hata watu ambao hawaelewi jambo fulani kuwashawishi na kuwapeleka kitu fulani waelewe. Cha pili ni spiritual. Spiritual ni imani ile ya kiroho. Je, huyu mtu ana imani ya kiroho? Binafsi mimi ninatosha hapo. Cha tatu ni influential, mtu ambaye ana influence watu kwamba tufanye hivi, tufanye hivi, tupite hapa ili tuende katika nchi ya ahadi. Binafsi niliona ninatosha. Cha nne kuna kitu kinaitwa character, tabia. Tabia zako zipoje? Tabia zako ni za ovyo, tabia zako ni nini? Nikaona natosha, mimi sinywi pombe, sivuti sigara, sivuti bangi, sichezi kamari, mimi sio mtu wa vilevi, sio mtu wa wanawake. Nikaona pia hapo natosha. Kingine key success ni development of something. Je, kwenye hiyo taasisi unaweza vipi ukaiendesha? Ndio akili yako inakuja kwenye knowledge, nitaweka mfumo, mipango, mikakati ili tufikie kupata uchumi ili klabu iendelee. Lakini nilivyoona ninatosha na vigezo walivyoona vinatosha, nikaona sawa ninaweza nikachukua, lakini kwa bahati mbaya au nzuri sikuweza kunani, lakini hii imekuwa ni changamoto na ni zoezi na yani ni zoezi tosha na lesson tosha, yani ujumbe tosha kwa vijana kwamba tusiogope, inatakiwa tuje kwa wingi katika fursa zote ambazo zinazotokea. Binafsi mimi huwa ni mtu sana naiangalia fursa hii ina nafuu na hiyo hapa nina uwezo kulingana na mapenzi yangu naweza nafanya hivyo. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu mtangazaji.
Kwa hiyo kama mambo yangekuwa yameenda vizuri miongoni mwa wagombea, na wewe leo ungekuwepo.
Tena si wagombea, ni katika uchaguzi ilikuwa ni mapema mno, nimeshatangazwa mapema mno. Kwa sababu gani? Siishi na watu vibaya na elimu ya kushawishi watu katika masuala yetu ya kijamii, faraja, maziko, nini nahudhuria. Sijawahi kugombana na mtu. Sasa una mtu anashindwaje kukuchagua mtu wa namna hiyo, mtu ambaye malengo yangu yalikuwa hivi, naishi na watu vizuri. Binafsi ilikuwa ni mapema mno. Yawezekana yani hata unasema swala ya Abedi jogoo janya nimeshatangazwa pale.